Sasa tanzu hizi nne tunazibainishaje sasa? Tunaposema ubainishaji, maana yake kuzitofautisha. Unatenga kipengele hiki na kipengele kingine. Ndugu mwanafunzi, tanzu hizi za fasihi simulizi zinabainishwa au zinatengwa kwa kuangalia umbo. Kila utanzu una umbo lake. Umbo la hadithi ni tofauti na umbo la ushairi, ni tofauti na umbo la maigizo, ni tofauti na umbo la semi. Kila utanzu unajitegemea. Hapa sasa nimeweka tofauti kidogo. Tunasema tunapobainisha tunaangalia umbo la kila utanzu. Tunaanza na hadithi. Hadithi ni nini? Yawezekana unajua hadithi nyingi sana, unazisimulia, unazisoma, lakini hujawahi hata mara moja kujiuliza hadithi ni kitu gani. Hadithi kama ilivyo neno lake lilivyo ni masimulizi. Masimulizi yenye mtiririko wa matukio na visa pamoja na wakati. Masimulizi haya yaweza kuwa ya kweli au yaweza kuwa ya kubuni au yote pamoja, kwamba ya ukweli humo na uongo humo humo, lakini yakiwa na lengo maalum. Na masimulizi haya huwa yanawasilishwa kwa njia au kwa lugha ya mjazo. Tunaposema lugha ya mjazo au lugha ya nathari, lugha ya mjazo ni ile ambayo sentensi zinafuatana mfululizo. Hapo zamani za kale aliondoka hivi, akafanya hivi, akaenda. Hiyo ni lugha ya mfululizo, ndio lugha ya mjazo. Tofauti na kwenye ushairi ambao lugha yake huwa ni ya mkato. Lakini kwenye hadithi ni masimulizi ya moja kwa moja. Hii ndio maana ya hadithi. Hadithi ambazo tunajifunza sisi kidato cha kwanza tumezigawa katika matawi madogo madogo. Haya matawi madogo madogo yanaitwa vipera. Sasa wanafunzi wanaweza kauliza kwa nini useme vipera kusiwe na vichungu? Hapana. Vipera maana yake ni sub branch kwa Kiingereza, yaani ni tawi dogo. Kwa hiyo hadithi hizi unazosimuliwa utaweza kuzitambua, kwa maana japo zote ni hadithi, kila moja ina ujumbe tofauti na mwingine. Zote ni hadithi. Na kwa ujumla hadithi ya fasihi simulizi huwa ni fupi. Hadithi ya fasihi simulizi zote ni fupi. Hakuna ile hadithi ndefu kuzidi nyingine. Itakuwa sana sana zinapishana kidogo sana lakini zote zinakuwa na utaratibu wa aina moja. Sasa tunaanza na kipera cha kwanza, ni ngano. Ngano katika hadithi, kwa sababu ndugu mwanafunzi, tunatoka maeneo mbalimbali katika nchi hii. Wapo ambao wanatoka mikoa ambayo inalima zao la ngano, ambao kutokana na zao hili tunapata mikate, tunapata mandazi na vitu vingine. Hapana. Katika lugha maneno yenye maana zaidi ya moja yapo. Kwa hiyo usije ukachanganya vitu hivi viwili. Tunapozungumzia ngano katika fasihi, tunazungumzia aina mojawapo ya hadithi. Na hadithi hii utaitambua kwa sababu iko kwa ajili ya kuwaasa watoto. Kwa hiyo kikueleza hadithi fupi inayolenga kutoa wasia kwa watoto au kuwaasa watoto ni nini? Hiyo ndio ngano. Kwa hiyo maelezo yanaweza kufanana, lakini angalia kiini kilichoko ndani ya fasiri inayotolewa. Kama hadithi iko kwa ajili ya kuasa watoto, basi hiyo inaitwa ngano. Na sifa za hadithi hizi huwa ni kuanza kwa paukwa pakawa, na baadaye ikaishia wakaishi raha mstarehe. Na wahusika wake wengi wa ngano mara nyingi ni fisi, sungura, tuseme wanyama kwa ujumla. Kwa hiyo ukiona wahusika ni wanyama, basi hadithi hiyo ya fasihi simulizi itaingia katika kipera cha ngano. Hadithi ya pili ni tarihi. Tarihi ni hadithi ambazo zinahusu matukio ya kihistoria, maanake matukio yaliyotokea tayari. Kwa hiyo hadithi fupi inayohusu matukio, basi hiyo moja kwa moja itakuwa ni tarihi. Matukio yaweza kuwa, tukaangalia kwa sasa hivi kuna ugonjwa wa COVID, kuna kifo cha rais aliyepita, kuna vita vya Majimaji, kuna vita kuu ya dunia, mafuriko ya Dar es Salaam. Basi hadithi za namna hii zitaingia katika kundi la tarihi. Wataalamu wengine wanaviita ni visakale. Kwa hiyo ukiambiwa kisakale ni sawa na tarihi, kwa maana zote zinazungumzia visa vilivyopita. Kipera cha tatu ni visasili. Hadithi hizi huwa zinazungumzia asili ya vitu au maumbile ya wanyama, mahali na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama hadithi hii itakuwa inahusu labda kwa nini sungura ana mkia mfupi, basi ujue Aina ya hadithi hiyo itakuwa ni kisasili, kwa maana inaelezea chanzo cha jambo fulani kuwa namna hiyo, au kwa nini sungura aniseme chura ana mwendo wa kurukaruka. Kwa ukiona hadithi ya namna hiyo inazungumzia, inaweza kuwa ni mnyama, inaweza kuwa ni mlima, au ikawa kitu chochote, ama kisa cha kinyonga kutembea polepole. Hawezi kukimbia kwa haraka, hawezi kushika kitu haraka, anatishia, anashika afu anaacha. Ni kisa gani kilichofanya namna hiyo? Basi hadithi ya namna hiyo tutaiweka hapa katika kisasili. Na kipera cha nne cha hadithi ni vigano. Kikiwa kimoja ni kigano. Kigano msingi wake ni methali. Hadithi yoyote ambayo itakuwa kichwa chake cha habari ni methali. Mfano, mchezea zuri baya humfikia, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, haba na haba hujaza kibao. Basi ujue kwamba hadithi hiyo inaingia hapa, iko kwa ajili ya kutoa tu maadili kwa watu wafanye mambo yao kwa tahadhari ili wasije kuharibikiwa. Itakuwa imebebwa na methali. Kipera cha mwisho ni soga. Hizi ni hadithi fupi ambazo mara nyingi marafiki hupenda kuzitoa ama kuhadithiana wao kwa wao wanapokuwa wamepumzika. Hadithi za namna hii lengo lake ni kukejeli na kuchekesha. Kwa hiyo ukiona hadithi hii lengo lake ni kumsema mtu, kwa sababu kusogoa maana yake ni kumsema mtu, kukejeli mambo anayoyafanya, basi ujue unazungumzia hadithi katika kipera cha soga. Ndugu mwanafunzi, maswali utakao kuuliza ninaweza nakwambia eleza soga iko katika utanzu gani? Utasema soga iko katika utanzu wa hadithi, kwa sababu hivi ni vipera, tawi lake ni hadithi. Kwa hiyo tumeona sasa, japo hadithi ni masimulizi ya aina yenye kutoa kitu fulani, lakini ndani yake kuna hadithi vidogo vidogo ambavyo vinatofautiana kutokana na dhima ya kila hadithi moja na nyingine. Tuangalie sasa utanzu wa pili, ushairi. Ndugu mwanafunzi, tunapozungumzia ushairi kuna vitu viwili vya kuzingatia hapa. Kuna ushairi na kuna shairi. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza asione tofauti. Labda kama tungekopa kidogo tukaenda kwenye Kiingereza tutaweza kuona tofauti. Ushairi kwa Kiingereza ni poetry na shairi ni poem. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Mshairi ni yule anayetunga mashairi. Kwa hiyo ujue kuna dhana tatu. Kuna ushairi ambao ni utanzu. Sasa ndani ya utanzu huu kuna mshairi ambaye anatunga mashairi na shairi lenyewe ambayo sasa linatungwa. Shairi likiwa moja, ikiwa mengi ni mashairi. Sasa ushairi kwa kifupi ni usimulizi wenye mpangilio maalum wa silabi, maneno na sentensi. Ninaposema silabi ni nini? Silabi, ndugu mwanafunzi, ni sauti moja jinsi unavyotamka. Hapa nimekupa mfano. Mfano huu ni shairi, huu ni ubeti mmoja. Katika ubeti huu silabi zake ni hizi zinavyotamka. Nitaanza kusoma, nitasoma hivi: nanyi m ta ka o shi ka. Hapa kuna sauti ngapi? Tuweze kuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hizi ndio silabi. Kwa hiyo shairi linakuwa katika mfumo wa silabi. Ndio maana nasema mpangilio maalum wa silabi. Na hizi silabi zimepangwa. Zimepangwa kwa sababu ukiangalia mstari wa pili, hapa nimeishia na sauti moja ka, na hapa kuna ka, na hapa iko hapa. Nikija upande wa pili nako nimeishia na ni, na hapa imeishia ni, na hapa imeishia ni. Basi hii ndio maana ya mpangilio maalum wa silabi. Lazima zifanane. Na zinapofanana basi tunapata kitu kinachoitwa shairi. Sasa ushairi wa Kiswahili umejigawa katika vipera vitano. Vipera maarufu sana mara nyingi tunafundisha vinne. Hiki kipera cha magani hatukizungumza, lakini kipo. Haya ni mashairi ambayo yapo. Mfano mzuri wa mtu ambaye anatunga mashairi aina ya magani ni Mrisho Mpoto, kwamba mashairi yake ni kama mtu anazungumza, kuimba haimbi, kuzungumza hazungumzi, iko katikati, basi ndio ita magani. Lakini kwa wewe mwanafunzi kidato cha kwanza mpaka cha nne, sana sana utakazokuwa unaangalia ni mashairi, tenzi Nyimbo na ngonjera. Mashairi, tenzi, nyimbo na ngonjera. Shairi ni nini? Hii ni mpangilio maalum wa silabi wenye pande mbili. Mfano niliotoa hapa, hili ni shairi. Lina pande mbili kwa sababu hapa kuna vina vya kati na huku kuna vina vya mwisho. Upande mmoja unapoweka mkato, huu ndio upande mmoja, upande mmoja na upande mmoja, na huu upande wa pili. Hiyo ndio shairi. Shairi ni mpangilio maalum wa silabi wenye pande mbili. Sasa ukija upande wa tenzi, tenzi zikiwa nyingi, mmoja ni utenzi. Utenzi inakuwa ni nusu tu, badala ya kuwa na pande mbili ingekuwa na upande mmoja. Utajifunza vizuri tofauti hizi kidato cha pili, ambako utaanza kuhakiki, au kuna mada ile inayofuata ya uhakiki wa kazi, basi tutaangalia uone tofauti kati ya utenzi na shairi. Shairi inakuwa na mizani 16 kama nilivyoona hapa. Tuendelee hapa tukaangalia silabi ya 9, ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Lakini utenzi unakuwa na mizani 8 tu kwa sababu ni nusu mstari. Nyimbo wote mnazifahamu, na wakati mwingine mnaimba nyimbo vizuri sana shuleni hapo, nyimbo za aina mbalimbali. Kwa hiyo unapoimba wimbo ukiwa moja, nyingi zinakuwa nyimbo, ujue unazungumzia au unaingia kwenye kipengele hiki cha ushairi. Kwa hiyo nyimbo ziko ndani ya ushairi. Na ndio maana wimbo ni nini? Wimbo ni shairi dogo, kwa maana kwamba linafuata zile kanuni za shairi na sauti za kupanda na sauti za kushuka. Hii inakuwa ni shairi. Ngonjera ni sawa tu na shairi la kimapokeo. Tofauti ya ngonjera na shairi namna ya uwasilishwaji. Kwenye ngonjera kunakuwa na makundi mawili yanayopokezana. Mmoja anatetea hoja fulani na mwingine anapinga, na mwisho wanakubaliana. Lakini kimuundo ngonjera na mashairi ni kitu kimoja. Kwa hiyo muundo wa shairi au useme muundo wa kazi ya ushairi na hadithi unatofautiana, kwa sababu kwenye hadithi utakuwa na aya ya kwanza au aya ya kwanza, aya ya pili, baadaye unapata sura ya kwanza. Lakini kwenye shairi utakuwa na ubeti, baadaye unapata shairi zima. Kwa hiyo hapa kuna tofauti kati ya hadithi na ushairi. Na ndio maana tulisema tunapobainisha tanzu hizi za fasihi simulizi tunaangalia umbo. Umbo tu, kwa sababu zote kama ni kidhima zina dhima moja. Zote zinaelimisha, zote zinaburudisha, zote zinaonya. Lakini tunazitofautisha tu kwa namna jinsi zilivyoumbwa. Hii inaonekana kwenye mfumo wa beti, hii inaonekana kwa mfumo wa aya ama paragraph kwa Kiingereza, basi inakuwa namna hiyo. Lakini zote ni kitu kimoja kidhima, kwa maana lengo ni kumfikishia hadhira ujumbe na taarifa mbalimbali. Utanzu wa tatu ni semi. Zipo methali nyingi, zingine zimeandikwa kwenye vitabu, zingine zimeandikwa kwenye makaratasi au kwenye nguo tunavyoona, au makawa, ama kwenye mabango mbalimbali. Haraka haraka haina baraka, kawia ufike. Hii ni misemo iko ndani ya semi. Sasa semi ni nini? Semi ni tungo fupi zinazotumia picha, ishara na tamathali kueleza kwa ufupi hoja au maadili fulani. Naposema picha, picha ni ile lugha ya kuashiria kitu fulani. Nikisema huyu alikuwa mweusi kama mkaa, picha inayochorwa hapa ni ile ya mkaa. Kila mtu anafahamu rangi ya mkaa ilivyo. Mkaa ni mweusi. Sasa huyu mtu anayezungumzia tumuoni kwa macho, lakini tunachukua rangi ya mkaa ulivyo na tunapachika kwenye ngozi yake na kujua ni kwa kiwango gani huyu anayezungumziwa ni mweusi. Hiyo ndio maana ya semi, hutumia lugha ya picha, lugha ya kuashiria kitu fulani. Tamathali za semi. Tamathali ziko za nyingi, tutakuja kuangalia katika kipengele cha matumizi ya lugha wakati wa kuhakiki kazi za fasihi. Unaposema kwa mfano maisha ni safari, hiyo ni tamathali ya semi aina ya sitiari, kwamba haya maisha yanafananishwa na safari, na kweli maisha tunasafiri. Ulikuwa kijana, unakuja utu mzima, unazeeka, unakufa, safari yako imeishia hapo. Kwa hiyo maisha ni safari. Kwa hiyo hizi semi ziko nyingi. Ndani ya semi kuna vipera kama 6. Tuna methali ambayo ni mafumbo ya hekima. Kuna vitendawili, mafumbo yanayochochea udadisi na utafiti wa mambo. Kuna nahau ambayo ni misemo ya kawaida lakini inatoa maana isiyo ya kawaida. Kuna mafumbo ambayo nayo huwa ni lugha ya mficho. Kuna misemo, maneno ambayo yanazungumzia ukweli wa jumla, na pia mizungu, maneno ambayo tunatumia kama kuonya ama kukanya. Tatoa mifano michache kwenye methali. Kwa mfano katika methali hapa, methali zina dhima nyingi. Na katika maisha ya kila siku tunatumia sana methali kuonya watoto, kuelekeza. Mfano, fuata nyuki ule asali. Ni methali ambayo inaelekeza watu waambatane na watu wema wapate maisha mazuri katika maisha yao. Methali kama inayosema haraka haraka haina baraka, inamtahadharisha mtu anayefanya mambo yake kwa pupa aache, kwani anaanza kupata matatizo. Kwenye vitendawili kama popo mbili za vuka mto, ni kitendawili ambacho kinahimiza umoja na mshikamano. Kwa maana, kwa nini popo mbili isiwe moja? Uwili ni uwili na umoja ni moja. Kwa hiyo watu wanapokuwa wawili wakifanya jambo watafanikiwa vizuri kuliko mtu ambaye atafanya kwa kujitenga. Na hau kama amevaa miwani, haimaanishi mtu amevaa miwani anayovaa kwenye macho, hapana, ina maana amelewa. Kwa hiyo ni maana sema maneno ya kawaida lakini yanayotoa maana isiyo ya kawaida. Mafumbo huwa nisema ni lugha ya mficho. Katika maisha watu wanaweza kuwafumbia wengine wasielewe. Japo kuna msema fumbo mfumbie mjinga mwerevu atangamua. Nasema hata mchanga huweza kuota rutuba wakati wake ukifika. Hili ni fumbo ambalo tunatumia kuonyesha kwamba hakuna mjinga wa kudumu. Leo atakuwa mjinga, kuna kesho ataerevuka. Ndio maana tunajua mchanga kama udongo ni aina ya udongo ambao hauna rutuba, lakini kuna wakati udongo huu huweza kupata rutuba. Kumbuka ndugu mwanafunzi, fasihi huwa haizungumzii vitu wala wanyama, bali humzungumzia binadamu na ubinadamu wake. Tunatumia vitu tu vingine ili kuweza kurahisisha namna ya ufikishaji wa ujumbe, lakini mlengo hasa ni binadamu. Misemo ni sema ni zile kauli za ukweli. Naposema ahadi ni deni, hapa hatuhitaji kubishana. Unapoahidi kitu lazima utekeleze. Akiba haiozi, ni kweli. Akiba haiozi. Ukishaweka akiba itakusaidia mbele ya safari. Wema hauozi, ni msemo. Mtu ni afya, ni kweli. Wewe ni mtu unapokuwa na afya. Ukishapoteza afya yako unapoteza sifa ya utu, hakuna anayekujali. Kwenye mizungu tunasema hizi ni kauli za ukinzani, ukinzani wa fikra kwamba jambo fulani linawezekana, jambo lingine haliwezekani. Mfano, miti yote nitakwea, mtalawanda unanishinda. Ama nina papai limeiva nyumbani lakini siwezi kula. Sasa mzungu huu au mizungu hii yote ina maana moja, kwamba katika tamaduni za Kiafrika haiwezekani ndugu wa damu kuoana. Ndio maana miti yote tutakwea lakini mtalawanda. Mtalawanda ni nini? Ni yale makubazi ya mbao au kanda mbili za mbao mara nyingi wanavaa wenzetu Waislamu wanapoenda msikitini wanaziacha pale nje. Sasa kama unaweza kupanda mti mrefu, utashindaje kupanda kitu ambacho kiko chini? Hii inaonyesha kwamba jambo lingine linawezekana, lingine haliwezekani. Na ndio maana tulisema katika faida mojawapo ya fasihi simulizi ni kuendeleza na kuhifadhi utamaduni wa jamii.